Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kiza kinene kinaendelea kuzingira uchunguzi dhidi ya kifo cha aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya Bill Kaunda, ambaye anasemekana kufariki baada ya kugongwa na gari kwenye barabara ya Raila Odinga mnamo tarehe 11 mwezi huu wa Januari. Wanafunzi wa chuo hicho walifanya maandamano hii leo katika eneo la mkasa kabla ya kupeleka ghadhabu yao katika kituo cha polisi cha Lang'ata, ambapo wanadai kuna njama ya mshukiwa wa tukio hilo kuondolewa lawama. Mshukiwa huyo anasemekana kuachiliwa kwa dhamana na hata gari lililohusika kwenye ajali hiyo kuachiliwa na maafisa wa polisi. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huzuni na hamaki, mafadhaiko ya kupoteza mmoja wao yakilazimu kundi hili la vijana kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya kuandamana katika eneo ambalo mmoja wao anasemekana kukutana na mauti tarehe 11 mwezi huu. Mwenda zake Bill Kaunda anasemekana kugongwa na gari na kufariki katika hospitali ya Kenyatta siku mbili baadaye. Hata hivyo, kinachosemekana kukosesha jamaa na marafiki zake amani kwa sasa ni madai ya jinsi ambavyo uchunguzi dhidi ya kisa hicho unaendeshwa na polisi.
The much information that is with us is the car that was involved, or the culprit that was involved, was arrested on the day of the accident and then released a day later on a cash bail of 10,000. And then the vehicle was also released the same day. But what I find shocking is why will they release the vehicle?
He was struck while walking on a public pavement, a space meant to protect life, not put it in harm's way. Let me be clear. This was preventable. Bill's life should not have ended this way. We have witnesses, we have CCTV footage, we have official reports. The facts are undeniable. And now, the moral and legal responsibility rests with those who must act.
Kaunda was one of us. He touched life of everyone and every student you see here. So we are going to speak. We shall not stop. We are following the case.
We want to question the Ministry of Transport. We want to question the Ministry of Interior. Why are they acting slow on a common mwananchi? Bill was a person with disability. Persons with disability, we are expecting them to get enough justice as any other citizen of the country.
Kwa mujibu wa vijana hao, kiza kinene kinaendelea kuzingira uchunguzi huo, huku madai ya kuondolea lawama dereva anayedaiwa kusababisha ajali hiyo yakiibuka. Hamaki zao ziliwalazimu kufika katika kituo cha polisi cha Lang'ata wakidai majibu kuhusiana na aliko mshukiwa huyo kutoka kwa OCPD wa kituo hicho.
Justice for Bill Kaunda is not a request. It is a demand. It is a duty. Every moment of delay, every attempt to diminish the severity of this loss is betrayal not only to Bill, but of the principles that define us as a society.
Ripoti ya upasuaji wa maiti ya mwenda zake aliyekuwa na umri wa miaka 27 inaonyesha kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kwenye kichwa ambayo ilisababisha kutokwa damu kupindukia. Mwenda zake sasa anatarajiwa kuzikwa Januari 31 kwa mujibu wa familia yake. Gloria Milimu, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, hali ya taharuki.